As residents of Manyatta and Kirima in Kajiado County have dug and planted banana stalks on the 2-kilometer highway leading to Ngong Hills to protect the poor state of the road. The residents say that the road has been a nuisance to them for a long time, causing them tourism revenue. According to the residents, their efforts to reach those concerned with the construction of the road remain futile. They now want the national government to intervene and sort out the challenges.
Kama wakaaji tumechoka juu hii barabara imekuwa na hata juzi hapa Maruna tukichimba mtaro. Juzi karibu basi ya shule iulie watoto hapo. Ikiwa imeteleza ilikuwa inataka kuanguka. Sasa sisi tumeona tu imetuchokesha, tukaamua kuifunga ili kilio yetu serikali iweze kusikia.
Tulikuwa hapa saa 12 na ndio tulienda kupiga kura, ndio maana tuko hapa tutengenezewe barabara. Na hii haitapitwa kuanzia leo kuendelea until further notice. Is our right, na tunataka barabara itengenezwe. Juu sisi ni wapigaji kura na tulipiga kura na tuliamka asubuhi tukachaguana. Kwa hivyo tunadai kutengenezewa barabara na sio tafadhali.
Ni njia tutengenezewe. Hii njia is just 2 kilometers mahali wanafaa kututengenezea, alafu sasa kuingia kwa mlima. As long as tunataka, ni kweli tunataka watalii, tunajua wanatakanga kuona hivyo, lakini sisi na sisi mnajua jana watoto hawakwenda shule, leo hata waendi church kufanya catechism zenye wanaendanga, so Monday hawataenda shule, all those things. Kama huyu mtu wa bodaboda namwambianga nipandishie mtoto, anashindwa, atafanya aje? Sababu mara wameanguka.
Jana tulikuwa hapa na leo tumeamka kufunga barabara, kwa maana hii ni siku kubwa sana ya kuokota revenue ya hii barabara. Na leo tumeweza kuona kuanzia saa 1 wazungu wamerudi, watu wamekuja na buses, wamekuwa stuck kwa sababu hawezi panda hii mlima. Ile swali tunauliza kama wanaEmanyatta ni tunataka kujua siku ya leo ile pesa ilikuwa allocated kwa hii barabara over 20 years ago, ijawahi allocatiwa any money, na kama iliallocatiwa pesa iko wapi?